Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tumo katika kuelezea fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelezea shamailuhu wa manaqibuhu, his virtues, zile sifa nzuri nzuri alizopewa na Mwenyezi Mungu na kuzitaja na kutueleza namna gani mja huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtukuza. Moja katika mambo makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa kazi ya kubaligh, kulingania watu, akapambana na upinzani mkubwa sana kwa Makureishi, upinzani mkubwa mpaka imesababisha hata watu walikuwa wanaogopa kuingia katika dini. Idadi ndogo sana katika miaka 10 na iliyopita akiwa Maka bado ndio walioweza kusilimu, idadi ndogo sana, mpaka ikabidi kutafuta to seek refuge, aende atoke nje ya Maka, labda akapata watu wa kumtetea na kuitetea dini na kuendeleza. Akaona hakuna ila aende Taif, na Taif yaliyomfika yamemfika, na uadui na uhasama na kupigwa na yote haya alipambana nayo katika safari yake ya da'wa. Lakini baada ya mateso yote ya Taif amerudi yuko katika hali ya kukata tamaa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akataka baada ya kumpa mtihani mkubwa wa miaka 10 au 11, akataka sasa kumkirimu. Maana mtihani mkubwa aliopata kwamba unalingania watu na watu wa vigogo vya Makureishi hawataki kuamini, bali wanawazuia watu wao na watumwa wao na wanyonge ili wasiamini. Ikawa kazi aliyoipata kubwa sana, anashindwa kuendeleza mbele, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga kila kitu kwa mipangilio kabisa. Yaani ukitizama miaka 13 ya tabu ya Makka na kuhajiri tu mwaka wa mwanzo, tayari Uislamu umeshaenea katika kila nyumba Makka. Huyu baba kaslimu, huyu mama kaslimu, huyu mtoto ameslimu, au familia nzima ameslimu. Ilikuwa hakuna nyumba katika nyumba za Madina baada ya muda mfupi tu ila Uislamu umeshaingia, umeshaenea, na wakaanza kutetea Uislamu. Lakini kabla hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ikiwa ni binadamu amefikia stage kwamba sasa hivi ule udhaifu aelekee kwa nani? Na Mwenyezi Mungu ndio katika mitihani yake, kila mtu akifadhilishwa zaidi na Mwenyezi Mungu, akipewa cheo kikubwa, basi na mtihani wake unakuwa mkubwa. Ndio kwa maana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika mitume mitano waliopambana na kila shida na mazonge na dhiki, min ashab ulul azmi min ar-rusul, walikuwa na subra kweli na kupania katika kutekeleza dawa. Hapa tena Mwenyezi Mungu akamkirimu baada ya safari yake ya Taif na kurudi na kuingia katika himaya ya mushrik Maka tena, ili asifanyiwe uadui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala takriman rasulihi, ili kumkirimu, alimpeleka katika safari kubwa sana, safari ya kupaa juu kabisa mpaka kwake. Na katika safari hii kupewa jukumu jipya la kuwafundisha watu kusali sala tano. Sala ni ibada ya pekee ambayo ilitolewa na kufaridhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mbinguni. Na safari hii ndio safari ya Isra na Miraj, kumtia nguvu tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kishafika hali kwamba Nguvu, ari, uwezo umeshafikia kikomo, lazima akamuliwe, akwamuliwe, halafu apate kupelekwa katika steji nyingine ya dawa ya uhakika mkubwa na kuona mambo makubwa makubwa na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Safari hii ilikuwa safari muhimu sana, safari ya Isra na Miraj. Na tunaposema safari ya Isra ni kule kupelekwa tokea Makka mpaka Baitul Maqdis, nyumba ya mbali, msikiti wa uliokuwa mbali, uliokuwa Palestine, Baitul Maqdis. Na tunaposoma katika surati Isra ya mwanzo, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Ukiona neno subhana, utukufu na kutakasika kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala kunasifika katika neno subhana. Ndio hapo unaona umuhimu wa subhanallah, subhanallah bihamdi, sabbih isma rabbikal a'la, mtaje Mwenyezi Mungu kwa kumtakasa. Sisi ili tumpe haki yake Mola kwa udhaifu wetu na akili zetu finyu na upeo wa ufahamu mfinyu, Allah anasema sema subhanallah, basi itatosha kwa mshanipa haki yangu, sema subhanallah. Na hivyo subhana ukitia katika pahala popote utapoiona katika Qurani, basi ujue kwamba subhana linataja jambo lililopindukia mipaka katika utekelezaji wake, jambo kubwa sana. Kwa sababu hapo tunasema subhana alladhi asra biabdihi, ametakasika na kukamilika sifa zake zote yule ambaye asra amempeleka biabdihi, na kumchukua mja wake, wa abdihi wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Halafu akasema laylan, sio al-layl usiku wote, laylan, part of the night. Amemchukua asra biabdihi laylan min almasjid alharami, kutoka Makka msikiti mtukufu, ila almasjid alaqsa, kumpeleka msikiti wa mbali kabisa, nao ni Masjid Bait al-Maqdis, naye ni Palestine. Na hapo watu wakasema la, madhali ni usiku na alikuwa amelala, basi itakuwa hii safari amepelekwa kwa ndoto. Hatukatai kwamba ni ndoto kenda, lakini ukweli hasa ni kwenda kwa kiwiliwili, sio kwa usingizi, kwa moyo tu, abadan, sio kwa roho tu, bali kwa kiwiliwili, kwa sababu ingelikuwa amempeleka kwa roho tu katika usingizi, basi ingelihitajia neno subhana kutumika. Linapotumika neno subhana, maana kwamba ule utukufu wa Mwenyezi Mungu unaonekana katika kitendo chenye kutajwa baada ya subhana. Kwa hivyo asra biabdihi, hajasema asrahu tu basi kwamba amemchukua kwa roho, biabdihi, abdi yenyewe hasa ni Mtume Muhammad. Unaposema abdi, kiwiliwili na roho na kila kitu. Laila min almasjid haram ila almasjid alaqsa, kule eneo ambalo alladhi barakna haulahu, ambao tume mzunguko wote wa Masjid Aqsa tumeubariki. Kwa nini amepelekwa? Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe miongoni mwa ishara zetu na utukufu wetu na dalili zetu za uungu wetu, kwa sababu innahu huwa samiul basir, mwenye kusikia na mwenye kuona. Linuriyahu min ayatina, ay safari ya kwenda Masjid Aqsa haram ila Masjid Aqsa, ili tumuoneshe aya zetu baada ya Masjid Aqsa pia na kupaishwa. Unganisha aya hii na kwenye kule surati Najm, wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea. Wama yantiqu anil hawa, msifikiri kwamba nakwambieni kwamba nimekwenda kwa usiku mmoja mpaka Baitul Maqdis, Masjid Aqsa, halafu nikapaishwa nikaenda mbinguni mkawa mnampinga. Huyo ni mtume, na mwenye kumpa habari hizi na kumtekelezea jambo hili amesema yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, akatumia subhana alladhi asra. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hasemi kama porojo tu, anatoa soga tu, au hadithi za Esopo. Ni ukweli mtupu ambao Mwenyezi Mungu amemjalia mtume wake kuyaona aliyoyaona na kusema yaliokuwa ya haki tu na ya kweli. Rasul sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hasemi kabisa kwa matamanio yake tu, kwa vile anavyopenda tu, abadan. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakika huu ni wahi alioshushiwa. Na alipoelezea safari ya kwenda kupaishwa, Allah subhanahu wa ta'ala amempaisha kwa safari hii wakati Jibril alipokuja kumchukua. Aya zinasema nini? Aya zinasema wakati Jibril alipokuja akamchukua, faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa, Mwenyezi Mungu akamfunulia mja wake huyu alichomfunulia, lakini moyo ma kadhaba alfuad ma raa, aliyoona moyo hakusema uongo abadan. Na alipokuja Jibril kwa kumchukua kwa mara ya pili, walaqad raahu nazlatan ukhra, alipomwona mara ya pili, alipoteremka mara ya pili na kumchukua mja huyu mja wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpaisha, basi walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, alimpaisha mpaka kumpeleka katika mkunazi almuntaha wa mwisho, katika mkunazi ambao mambo yote yanaishia hapo. Kutoka hapo ndo naingia mipaka ya dunia na ulimwengu huu, the whole universe inaishia hapo. Unaingia katika mipaka ya eneo kubwa, malakuti llah indaha jannatul mawa. Kutoka hapo tena ndo unaingia katika bustani itakayokaliwa na watu wanaostahiki kuingia peponi, indaha jannatul mawa. Pepo inaanza hapo katika aya ya 15 Surat Najm. Karibu yake Sidratul Muntaha, hapo ndiyo iko bustani itakayokaliwa Jannatul Muntaha, Jannatul Mawa. Na hapa kwenye mkunazi huu Sidratul Muntaha, idh yakhsha sidrata ma yakhsha, anasema kwamba kilipofunika huu mkunazi hivyo vilivyofunikwa, idh yakhsha sidra ma yakhsha. Lakini je, jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale aliyoona, je, jicho limefanya nini? Ma zagha albasar, ma zagha albasar wa ma tagha, jicho halikuwa hangaika hangaika, wala jicho hili ma tagha halikuruka mpaka. Yale aliyotaka Mwenyezi Mungu ayaone ameona. Na akasema kwa baada ya aya hii ya 18, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Laqad raa, bila shaka, laqad raa, bila shaka ameona. Haya, Mwenyezi Mungu anatuelezea namna gani alivyomchukua mja wake katika safari ya Isra na Miraj na kumuonesha mambo ili akirudi duniani anaanza nguvu mpya kwa azima, kwa makusudio hasa na kwa kupania na kupania na kuendeleza kazi hii ya Mwenyezi Mungu aliyompa ya dawa. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, kwa hakika ameona kwa yakini, aliona katika ishara kubwa kabisa za Mola wake mlezi. Tafsiri hii watu wamesema nini? Wengi wanachukua maana kwamba nini? Laqad raa, kwa hakika ameona, min, miongoni mwa nini? Ayati rabbihi al-kubra, katika ayat za Mola wake mlezi zilizokuwa kubwa kubwa kabisa. Hapa kwamba walivyoona chochote kinachoonekana huko juu baada ya Sidratil Muntaha katika Jannatil Mawa, basi yanaonekana yote huko katika ayati rabbihi ambazo zilikuwa zote al-kubra. Ayat nyingi, ameona mambo mengi na yote ni makubwa tu aliyoona.
Na tena aliona nini? Ni tone tu, ufinyu tu katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana imekuja min ayati rabbi, miongoni mwa vitu vya ayati rabbi ambavyo vilikuwa vikubwa ameona, sio vyote. Dalili ya kuonesha kiduchu tu katika ayatullah al-kubra, aya za Mwenyezi Mungu zilikuwa kubwa, ziko nyingi sana. Lakad raa min ayati rabbi, ameona miongoni mwa ayati rabbi al-kubra, ameona pepo, ameona moto, ameona watu wanaoadhibisha, ameona watu waliostarehe, amemwona Bilali anatembea peponi, ameona, ameona, ameona. Hayo yote kwamba yatakayotokezea siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amemfungulia kabisa kumuonesha picha. Maana sisi siku hizi leo kabla hujajenga jengo unaletewa na engineer anakuambia hii impression nyumba yako itakuwa kama hivi, na alafu inamalizika baada ya miezi 18 au 20 au 30 au miaka mitatu, unaona vile vile kama ile impression alokupa, akaitoa picha kubwa ikatundikwa kwenye ubao nje ya nini construction pale imewekwa, hala kumbe jengo litakuwa hivi, itakuwa hivi, na alafu naiona vile vile. Binadamu anafanya hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu asimuoneshe mtume wake yale yatakayotokezea kama kwamba sasa hivi hapo. Mwenyezi Mungu habani na wakati kwamba kitu cha kuja baadaye kitakuwa baadaye hakijulikani sasa. Kwetu sisi binadamu the future is illusion. Lakini kwa Mwenyezi Mungu the future kwake wala past wala present kwake yote ni mamoja, habanwi wala halimzuii wakati abadan, subhanahu wa ta'ala. Laqad raa min ayati rabbil kubra. Nabii nani Sheikh Sharawi anasema nini katika hii? Anasema kama utazingatia maana hii kwamba kunake kuna ubishano mkubwa, hal Mwenyezi Mungu katika kumpeleka mtume wake, hal Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu au hajamuona? Katika watu walisema kwamba amemuona, Sheikh Sharawi alikuwa na idea hii kwamba ikiwa laqad raa min ayati rabbihi, kwa hakika ameona katika ayati za Mola wake, katika ishara za Mola wake aliona ilikuwa al-kubra. Hapa al-kubra ni hilo moja tu lilikuwa kubwa kuliko yote, naye ni ru'yatullah. Hivi ndivyo alivyosema Sheikh Sharawi, wallahu a'lam taban. Lakini inaleta maana mbili, zote min ayati rabbil kubra, zote zilikuwa kubwa kubwa katika ayati, miongoni mwa ayati rabbi ameziona nyingi, au kwamba ameziona katika ayati rabbi alizoziona, basi na pia ameliona al-kubra ilikuwa kubwa kabisa, salawatullahi wasalamu alayhi, wallahu a'lam taban. Kwa hivyo safari hii ya Miraj baada ya Isra ni safari ya kumpa nguvu, takrima, kumkirimu na kumuonesha uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hebu niambie, nirudi katika safari kama hii kwa kupaishwa, jambo ambalo hajapewa. Nabii Isa amepaishwa, lakini yuko wapi? Hajarudi bado. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda na kurudi na kuelezea aliyoona, hili ni kubwa zaidi. Subhanahu wa ta'ala amemkirimu mtume wake kwa safari hii, safari ya kuandaa awamu ya pili ya kuhajiri na kuiestablish, kuiasisi na kuianzisha Uislamu. Mara tu baada ya safari hii ndio katokezea hijra, na mambo yote yaliyotokezea miaka 10 yaliyofuatia ni mambo yaliyosababisha Uislamu ukawa ndio imeshaenea katika ulimwengu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe wake, na Mwenyezi Mungu akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza kwenu neema zangu, wa raditu lakum, na nimeridhia kwenu nyie alislama, Uislamu dina, hiyo ndio dini yenu, ndio mwenendo wenu wa kuishi, yote yale yaliokuja katika Qurani. Na ndio kwa maana aya hii inahesabiwa kwamba ni aya ya mwisho kabisa, inakuwa sealed. Qurani imekuwa stamped and sealed kwamba khalas, imeshatimia, Uislamu umeshatimia, maamrisho yataka kuamrisha Mwenyezi Mungu yameshatimia na yameshafungwa, hakuna kuongeza kitu, hakuna kupunguza kitu katika Qurani. Atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam, nikaridhia kwenu nyinyi Uislamu. Is total submission, alistislam li awamirillah, kwa kila kilichokuja katika Qurani, utekelezaji wa maamrisho na makatazo yaliyokuja katika Qurani.
Yawe ndiyo mwenendo wenu wa kuishi katika ulimwengu huu. Waraditu lakum lislama dina. Allahumma ja'alna min almuslimin waj'alna min almuttaqin waj'alna min warathati jannati naim walhamdulillahi rabbil alamin.